Nchi ikae ndani yako. Maana yake wewe ni mtu wa thamani sana kuliko kitu kingine ambacho Mungu amekithamini, akakipa nafasi ya kutawala, akakipa uwezo wa kuongoza. Na si hivyo tu, anasema anachukua Roho wake Mtakatifu akamtupa akakae ndani ya Elizabeth, akae ndani ya Anthony na Mariamu, akae ndani yake. Kwa kama Roho Mungu anaweza akatumwa na Mungu akakaa ndani yako, akaishi ndani yako, unapotembea yule Roho wa Mungu ambaye Biblia inasema alikaa kwenye vilindi vya maji wakati wa uumbaji, Mungu akasema iwe mbingu na nchi ikawa, kwani kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa amekaa juu ya vilindi vya maji. Iwe mchana ikawa mchana, iwe nuru ikawa nuru, iwe giza ikawa giza. Atokee tembo akatokea, atokee nyangumi akatokea, kwani kwa sababu Roho wa Bwana aliyekuwa amekaa juu ya vilindi vya maji ndiye aliyekuwa anafanya uumbaji wa kile Mungu anatamka. Kwa kanuni ile ile Mungu akasema anachukua Roho wake akae ndani yako, hakai tena kwenye vilindi vya maji, hakai tena kwenye bahari, anakaa ndani ya mtu aliyeamini. Amen.
Amen.
Mpe mkono wako. Mungu Roho wake akae wapi? Ndani yako. Maana yake kama Mungu Roho wa Mungu anakaa ndani yako, kwa nini unajinyanyapaa? Kwa nini una mashaka? Kwa nini unatembea kwa unyonge? Kwa nini unatembea kwa mashaka? Kwa nini una hofu? Kwa nini wakati Mungu kamili anakaa ndani yako, ambaye ndiye aliyesababisha yatokee? Pasipo Roho wa Bwana asingetokea nyangumi, asingetokea tembo, isingetokea chochote. Kwa nini? Kwa sababu anayehusika kuumba ni Roho wa Bwana. Amen.
Amen.
Sasa kwa nini sisi sio wanyonge? Sasa nataka nikuonyeshe mazingira machache ya watakatifu waliokutangulia kuishi kwenye dunia hii ambao Bwana alikuwa anawajalia Roho wake. Mfano Daniel.